Mheshimiwa Mawaziri, mabibi na mabwana na wageni wote mlioko hapa. Kutokana na ukweli huo, nilipokea kwa mikono miwili maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kumwakilisha kwenye ufunguzi huu kwenye mkutano wenu. Na mtakubaliana nami kuwa mkutano huu ni muhimu sana, hususani kutokana na ukweli kwamba bonde la mto Nile ni moja ya vyanzo muhimu kabisa vya maji barani Afrika. Takriban nchi 11 zenye watu wapatao milioni 480, sawa na takriban asilimia 40 ya Waafrika wote, zinazunguka bonde hili. Aidha, watu wapatao milioni 257 wanaoishi ndani ya bonde hili, na watu hao huenda kutegemea maji ya mto huu moja kwa moja kwa ajili ya matumizi ya majumbani, matumizi ya kilimo, matumizi ya uvuvi, ufugaji, uzalishaji wa nishati, utalii na katika shughuli nyingine za kijamii. Na kwa sababu hiyo ni wazi kuwa mikakati ya makusudi inahitajika ili kuhakikisha kuwa chanzo hiki kinalindwa kwa gharama zote na rasilimali ya maji kutoka katika bonde hili, kwamba rasilimali za maji kutoka bonde hili inatumika vizuri. Maji ni rasilimali adimu sana na ni muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku. Ni kweli usiopingika kuwa zaidi ya asilimia 70 ya dunia imezungukwa na maji, lakini maji yenye kufaa kwa matumizi ya binadamu ni chini ya asilimia 4. Maji mengine yote yana chumvi kali kweli kweli, hayanyweki, ikiwemo na maji ya bahari ambazo ndio zinatuzunguka. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba asilimia 65 ya maji hayo yanayofaa ni barafu tupu. Hali hiyo nayo inazidi kupungua kiwango cha maji yanayofaa kwa matumizi ya binadamu. Hali kadhalika, ongezeko la watu na uharibifu wa mazingira linazidi kuchangia kupungua kwa maji kila kukicha. Hivyo basi, hatuna budi kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhusu umuhimu wa kuwa na matumizi endelevu ya maji na utunzaji wa vyanzo vyake. Tusipokuwa makini na kuchukua hatua, yaliyotokea Sao Paulo, Barcelona na Cape Town yanaweza kutokea hata kwenye nchi zetu pia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sote tunatambua uhusiano wa moja kwa moja uliopo kati ya maji na maendeleo. Maji ni nyenzo katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Maji ni viwanda, maji ni nishati, maji ni kilimo, maji ni mazingira, maji ni utu, maji ni uhuru, na zaidi ya yote, maji ni uhai. Kwa mantiki hiyo, kuhifadhi na kutumia vizuri maji ya bonde la mto Nile ni sawa na kulinda uhai. Hivyo basi, ni vyema kila nchi wanachama tukashirikiana kwa dhati ili kulinda uhai wa kila nchi mwanachama. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, hivyo tuendeleze umoja wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika masuala ambayo sisi sote tunapaswa kushirikiana katika kuyasimamia kwa ajili ya kulinda maji ya mto Nile ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Taftishi nyingi hasa za miaka ya 2007 na 2014 zilizotolewa na Intergovernmental Panel on Climate Change zinaonyesha kuwa wakati Afrika ni bara linaloathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini uwezo wa kuyahimili bado ni mdogo sana. Hali hiyo inaonyesha kuwa mabadiliko ya tabia nchi ya mvua na jotoridi yatakuwa na athari katika mto Nile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kumalizia maelezo yangu kwa kushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuja kuungana nasi. Tunajua una shughuli nyingi, lakini umeamua uwe mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano wetu huu wa 21 wa Baraza la Mawaziri wa Maji wa Bonde la Mto Nile. Hii inadhihirisha jinsi unavyothamini uhai kupitia kwenye maji. Ukweli huu ni kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wakazi Katika bonde la mto Nile ni wakulima na hivyo yanategemea maji ya mto huu katika kulinda uhai wao. Nawashukuru pia mawaziri wenzangu na wageni wote kwa kufika katika ufunguzi huu. Kwa namna pekee nawashukuru mawaziri wa maji kutoka nchi za ukanda wa maziwa makuu kutenga muda wao kwa kuja kushirikiana nasi hapa.